Diwani kwamba huku kuna changamoto ya ardhi kati ya wananchi na mwekezaji. Nami nikaita kamati yangu tukazungumza, lakini pia nikawaita viongozi wenu na hasa Mheshimiwa Diwani, nikamweleza kwanza, nikamsikiliza changamoto ni nini, na baada ya hapo nikamwambia basi baada ya siku mbili nitakuja kuwasikiliza wananchi. Tukakubaliana na nikampa maelekezo fulani fulani aje kuyasimamia na kuja kuwaeleza. Lakini baada ya ile siku, kesho yake asubuhi nimeamka nikaambiwa daraja limevunjwa. Sasa nikawauliza viongozi wangu, haya mimi na kamati yangu tunafikaje Kiru Dick? Lakini pia nikaendelea kupokea taarifa kutoka kwa wananchi na raia wema ambao wakawa wananiambia changamoto ya kukosa lile daraja pale. Wakaniambia, mheshimiwa, tatizo ni kubwa, bila hili daraja tutapata shida, na sasa hivi ni msimu wa mvua. Wakaniambia ikiwapo mvua zitanyesha, ina maana Kiru Dick itakuwa kisiwa au Kiru itakuwa kisiwa, baadhi hivyo vijiji vitatu kutoka itakuwa ni kazi, kwa sababu upande mwingine kwenye ile njia nyingine kuna mto mkubwa, ukijaa maji hamwezi kutoka. Sasa nikaona hii haiwezekani. Kwa hiyo nikaona mimi na kamati yangu na wataalamu
Wengi wamekuwa wakihudhuria kwenye mikutano ya Kiru Dick baada ya malalamiko ya wananchi kwa muda mrefu. Hili jambo la umiliki wa kufutiwa umiliki wa hilo shamba uliwahi kuletwa kwenye baraza la madiwani. Baada ya kukaa na kujadili, tulipokaa tukajadili, ilifikia hatua wakati tunapitia kuna vitu ambavyo vilikuwa havijaandikwa kwenye hili shamba hapa kuna vitu vimeandikwa havipo. Naomba nianze kwa kueleza hivi. Baada ya kupeleka malalamiko kwenye baraza, timu ikatumwa ikaja Kiru Dick ya viongozi. Tukiwa tumekaa kwenye hii ofisi, madiwani walikuja wakatembelea hili shamba hapa. Walipotembelea, walipopitia vile vitu wakasema kweli hakuna, ianze upya kwenye baraza la madiwani, kwa maana ya kwamba ianzie kwenye mkutano mkuu wa nani, serikali ya kijiji, mkutano mkuu wa kijiji, na baadaye ODC ndio ipelekwe kwenye baraza la madiwani. Hilo halikufanyika, na ndio maana kwenye baraza ikapitishwa kwamba ianzie hapo. Viongozi wa mkurugenzi akasema viongozi wa ngazi ya juu, nimepewa taarifa hili jambo lisijadiliwe kwenye baraza. Tukakaa tukatulia, lakini tumekuwa tukiwasiliana na mheshimiwa mbunge mara kwa mara. Mbunge akatuunganisha mimi na ndugu mmoja anaitwa Juma, akatuambia njoeni Dodoma. Tukaenda tukakutana na naibu waziri tukaongea. Baadaye kweli alikuja. Alipofika hapa akatuita mimi na mwekezaji yule pale, akatuita Babati, tukakaa tukazungumza. Alipopitia maelezo ya wananchi, alipopata taarifa kutoka kwangu kwa niaba ya wananchi, akasema nitakuja Kiru nije nione hayo. Akaja tarehe 4 mwezi wa 3 pale uwanjani. Tulipokaa tukazungumza, alibaini kweli yale malalamiko ya wananchi yalikuwa na msingi, na ndio sababu akasema nitarudi tena. Baada ya hapo ikawa muda umepita hajarudi. Ziara Makonda ikaja Babati, tukaenda tukatoa yale malalamiko pale, akampigia simu akaweka loudspeaker na kila mtu wa wilaya Babati na taifa kwa ujumla walisikia. Akapigiwa simu akaeleza kwamba mimi nitakuja Manyara, nikija Manyara nitatatua huo mgogoro. Kiukweli alikuja. Alipokuja akasema tunaenda kumtafutia mahali pengine eneo lake ekari 145, kwa sababu eka 145 ni miongoni mwa eka 2390 zilizofutwa za wananchi. Sasa alipoondoka, na hata sasa kila siku tumekuwa tukiwasiliana na mheshimiwa mbunge kwa kupitia serikali ya kijiji, ameahidi anashughulikia, atakuja ili mgogoro uje utatuliwe. Hii ndio taarifa ambayo ninaijua. Wananchi wa Kiru Dick mpo hapa, kama nimekwenda pembeni taambiwa.
Lakini kwenye baraza la madiwani ilipopitiwagwa, ambacho ile taarifa ilipopitiwa kwenye baraza la madiwani, diwani wa Bashnet, wa Madunga, wa Kamei, wa wapi iliyoko kwenye hii shamba hawezi kujua. Sisi ndio tunayejua, hasa mimi mwakilishi wa Kiru. Kwa hiyo nikisema kitu hiki hakipo, nadhani mtu wa kubisha hakuna. Ndio sababu madiwani wakaja, tukakaa hapa, kila kiongozi na mwenyekiti. Bahati nzuri viongozi hata wa chama wako hapa, tulitembelea huku chini. Hiyo ndio taarifa ninayojua kwa kifupi.
Hicho ndo anachoelewa diwani. Sasa na mheshimiwa mbunge anawasalimu, na nilimwambia leo nitakuwa hapa, na alitamani sana kuwepo hata yeye, lakini kuna mwingiliano wa ratiba. Kulikuwa na kikao cha baraza la mawaziri, ameshindwa. Si tunajua mheshimiwa diwani, mbunge wetu ni naibu waziri, kwa hiyo ameshindwa kwa sababu ya mwingiliano wa majukumu. Sasa ninaomba leo niseme wazi. Nimemuuliza mheshimiwa diwani, alitakiwa kuniambia tu shamba ni la mwekezaji au ni la wananchi, si ndio? Nimemuuliza swali jepesi sana. Yeye kazunguka mwisho anasema naibu waziri alisema atakuja kumtafutia shamba jingine. Hiyo maana yake nini? Shamba ni la mwekezaji au sio la mwekezaji? Ina maana kama mnaenda kumtafutia shamba jingine, ina maana shamba ni lake, si ndio? Si ndio ndugu zangu? Lazima.